Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia tu, na leo tuko location hapa na TEVEN King na ngoma yake ya Monica. Tutakwenda tukupiga naye story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa. Brother, mambo vipi?
Kama ka
Kwa
God ana bless labda wewe.
ndio fresh. TEVEN King. Tuko location hapa, labda nyimbo ya Monica ni idea kutoka kwa nani labda?
Ni idea kutoka kwangu kama idea ya nyimbo tu yoyote.
Au humu ndani Monica anayeongelewa labda ni wa design gani?
Nimenika yoyote ambaye inaweza kuwa binti yeyote. Kwa hiyo simaanishi kwamba ni mwanamke fulani ambaye labda namzungumzia hapa. Namaanisha kwamba ni binti yeyote. Yeah.
Binti yeyote aliye na mapenzi na nani labda?
Hizo maneno niliyoimba ndani namaanisha kizaidi sana, namaanisha kwamba ni binti ya mwanamke ambaye niko naye ndani. Ya, tayari tumeingia katika mahusiano. Tayari tupo wawili. Kwa hiyo nimetumia tu jina la Monica kama jinsi ambavyo ningetumia jina la Veronique, jinsi ambavyo ningetumia jina labda la Selina, hivyo ni jina tu.
Labda watu wanaweza kujiuliza kwa idea hii, labda kuna shemeji unamtarajia?
Idea hii haihusiani na mashemeji. Yaani idea hii haihusiani na mashemeji zako. Ni wimbo tu. Alafu ni message pia kwa watu ambao labda wamefikia hatua hii ambayo ni ya idea ya wimbo. Yeah.
Na changamoto gani labda ulikutana nazo hapa sasa?
Changamoto nyingi kwenye video hii ya Monica kwa sababu locations ambazo tulikuwa tunalipanga hazikufanikiwa kwa muda ambao ulikuwa unatakiwa. Ina maana muda ambao ulikuwa unatakiwa kwenye location husika, kwa sababu tulienda kwenye location mbalimbali. Kwa hiyo muda ambao ulikuwa unatakiwa kwenye location husika ulikuwa ni muda ambao ulikuwa ni tofauti na muda ambao tulifanya. Kwa hiyo labda tulikuwa tunahitajika sehemu saa 2 tuanze kazi, lakini hiyo kazi ya sehemu hiyo ya saa 2 ilikuja kufanyika saa 5, zingine za saa 5 zikaja kufanyika sijui saa 10, mambo kama hayo. Hiyo ni location moja. Alafu mvua pia imetusumbua. Yeah.
Video vixen wa leo sasa alikuwa ni mmoja matata sana. Kwa upande wako nini kilikufurahisha labda?
Mimi sijawahi kufanya kazi na video vixen ambayo naweza nikasema kwamba ni mchovu au ni wa hadhi ya chini. Yeah. Ni msifu tu wa leo kwamba yuko vizuri kama wale wengine waliopita. Tusiseme kwamba sijui kuna maajabu mengi sana, sijui namna gani. Ni msifu tu kwamba anaweza. Yeah, anaweza, lakini sio kwamba kuna maajabu makubwa sana, hapana. Ila anaweza. Yeah. Nikisema kuna maajabu makubwa sana nitakuwa namfananisha na Yesu. Wakati sio hiyo.
Ndio. Na tunajua TEVEN King yuko Sound Music, si?
Yeah, this time nipo New Sound Music.
New Sound Music.
Ndio kundi langu sasa hivi.
Ndio. Na New Sound Music kuna watu wengi kule na kulikuwa na wasanii wengi. Iweje sasa ukafanya mwenyewe labda?
Nafikiri lebo kama lebo haimaanishi kwamba, au tuseme kundi kama kundi haimaanishi kwamba ndio mtakuwa unafanya kazi wote kwa muda mmoja, hapana. Ina maana kuna kazi zingine unaweza kufanya wewe kama wewe, kazi nyingine unaweza kufanya mtu mwingine kama mtu mwingine. Na New Sound Music tulianza mwanzo tulikuwa watu karibuni 6, lakini sasa hivi tumebaki watu wawili. Kwa hiyo nikifanya kazi mimi kama TEVEN King, akifanya kazi kama Bwana Ami, kama alivyo yeye Bwana Ami, kwa sababu ndio watu ambao tumebaki. Tukifanya kazi kila mtu anafanya kazi yake, lakini yote itaenda kwenye New Sound Music. Ina maana account ni moja, channel ni moja. Kwa hiyo tukifanya sisi wawili kama sisi wawili, ina maana ni sisi wale wale. Kwa hiyo inabaki New Sound Music vile vile. Yeah.
Labda unaweza ukahadisia kidogo nini kilitokea mpaka wengine wakatoka na nini na mambo kama hayo, na labda comment zao kwako, labda wewe uliobaki kwenye kundi ni zikoje?
Nikizungumzia New Sound Music, ni kundi ambalo tulikuwa tuna upendo na bado tuna upendo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayezungumzia vibaya. Ya, hata marafiki waliokaa pembeni kidogo mpaka sasa hivi hakuna yeyote anayezungumzia vibaya zaidi ya kuwa wanazidi kunisupport tu. Yeah, so kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia, lakini Baki watu wawili na tutafanya kitu kizuri. Hivyo.
Labda mtu anaweza kataka kujua sasa shida nini labda kwa upande wa hao wasanii wengine kuwekwa kando kwa muda fulani.
Wanaweza kurudi pia, lakini ni sababu ambazo zipo ndani ya chumba chetu. Ya, haijakuwa kwamba tuweke public sana hapana. Sio swala ambalo linaweza kuwekwa public kwa sasa hivi, ila muda ukifika litawekwa. Yeah.
Na kipi labda manager anakushauri kila siku labda?
Management yangu kama unavyoiona, wananishauri sana kupambana kwa sababu unajua mapambano ndio nguzo ya muziki wangu. Ya, mapambano ndio nguzo ya kazi yangu. Kwa hiyo wananishauri sana kuweza kupambana. Hata mimi pia najijua kama msanii kwamba naweza kupambana. Ya, boss pia ananishauri kwamba naweza kupambana kwa sababu ni mtu mwenye mkono mrefu wa kutoa na ni mtu mwenye, yani anajua kwamba vision yangu iko wapi, vision yake iko wapi, vision ya sisi kama kundi iko wapi. Kwa hiyo anafanya kile ambacho anatakiwa kufanya na ananishauri kile kitu ambacho anajua kwamba hichi kitakuwa ni chema kwa sisi wote. Hivyo.
Ndio, na leo umefanya na Director Spy, na hapo nyuma tulikuona unafanya na Sebastian, labda utofauti ni upi ambao uliuona kati ya hao madirector wawili?
Mimi nafikiri ukweli ni kwamba kila director ana ujuzi wake na kila director ana experience yake. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba director fulani yupo chini na director mwingine yupo juu. Kitu ambacho naweza kusema tu ni kwamba Sebastian yuko sawa, Spy yuko sawa, wote wako sawa kwa sababu wote ni wa director tunaofanya nao. Siwezi kumchagua mmoja kati yao hapana.
Umeandaa nini labda mwaka huu na ngoma hizi za mwaka huu ndo hivi kama zimeanza anza, labda umetuandalia nini labda kipi ambacho tutegemee kutoka kwako Teven?
Yaani kitu kikubwa cha kutegemea hapa ni kwamba tegemeeni tu nyimbo nyingi ambazo watu wakizisikia, kuna ambao watafurahi, kuna ambao wataelimika, kuna ambao wataburudika, yes, na watasema kumbe TEVEN King bado yupo. Yes.
Okay, New Sound hivi nafikiria labda kumsaini wa kike labda.
Kwa sasa bado.
Kwa nini labda au manager hajawahi kuliongelea hilo?
Ni kwa kuwa halijawahi kuongeleka, lakini likifikirika na likiongeleka likawekwa mezani, basi sidhani kama linaweza kushindikana, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Kama tuliweza kusainiwa sisi, basi wa kike ni kitu gani mzee? Anaweza kusainiwa na kila kitu kikawa kimeisha.
Hapa nyumbani kuna Uba na kuna Dogo Zuu. Yupi anakukosha sana?
Ya ni kweli. Yupo, maana hapo nasikia umewataja wawili. Maana kuna watatu pia naweza kumtaja mimi. Ya, kuna huyo Huba, kuna Dogo Zuu pia, kuna Edwin. Mimi namappreciate sana Edwin. Ya, Edwin namappreciate na hivi soon naweza kwenda kufanya kazi naye. Hivyo.
Lile swala lake la kufungua lebo kwa upande wako wewe labda lilikupa motisha kiasi gani?
Aliko sawa kwa sababu hata mimi pia nikikua naweza nikafungua lebo yangu. Nikifikia sehemu fulani, sio kama nikikua kwa sababu sasa hivi nimekua. Yaani nikifikia sehemu fulani naweza nikafungua lebo yangu na mimi, lakini swala la Edwin kufungua lebo mimi sijaliona baya. Alafu kwenye lebo yake amechukua madada ambao kidogo ni mahiri, wanaweza weza. Mimi nimpe hongera tu. Amejitahidi sana. Yeah, amejitahidi. Ila nisiseme kwamba Huba hajui kuimba au Dogo Zuu hajui kuimba, wanajua kuimba wote. Wanajua, yeah. Wale masista mimi nawakubali sana, lakini kuna kukubali pia ku appreciate zaidi. Yeah, hivyo.
Vizuri sana. Na moja kati ya wasanii wa kiume ambao una ndoto ya kufanya nao collab mwaka huu?
Ningesema kwenye collab, tegemeeni collab tu hivi karibuni, lakini lazima niangalie kwenye platform kwamba ni nani ambaye anatakiwa nifanye naye collab. Yeah, kwa sasa sina idea